Funguka na mabishano makali kati ya abiria na dereva. Mchizi anadai nauli anayopewa ni kidogo, yani haiendani kabisa na uhalisia. Bibia naye anaona kama anaonewa hivi, ni mkorofi kishenzi unaambiwa. Huyo anaitwa Amanda, ni mmiliki wa hili duka hapa. Aliposikia mabishano ikabidi atoke kaangalie. Mama yako na bibi yako ndo malaya. Unadhani kila mtu ni wakuja hapa Lagos eh? Eh? Sisi sio wakuja. Kuna nini hapa? Si huyu kichwa boksi nimempa 500 anadai 1000 kutoka pale tukuja hapa 1000 eh? Zikora ni mkorofi kishenzi, yani anaweza kukupiga kichwa muda wowote ule. Dereva ikabidi asepe tu baada ya kupewa pesa yake na Amanda. Noma sana ise. Zikora na Amanda ni ndugu kabisa. Mkubwa ni Amanda, lakini hajafanikiwa kupata mtoto kama Zikora. Noma sana ise. Filamu inaitwa The Other Mother. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuriotv. Sasa Amanda ameolewa na huyu mchizi hapa anaitwa Kwame. Wanapendana kishenzi yani, lakini hadi hivi sasa hawajafanikiwa kupata mtoto wa aina yoyote ile, na umri wao unazidi kwenda hapa. Zikora yeye ana mtoto wa kiume anaitwa Oli, anampenda kishenzi mwanaye. Akiwa hapa huwa wanaishi kama familia moja yenye furaha kubwa sana. Furaha ambayo anaipata Zikora na mwanaye inamfanya Amanda aumie kishenzi yani, maana yeye hajafanikiwa kupata mtoto na umri unazidi kwenda. Wakawa wanafanya mazoezi pamoja na nini. Kifupi, furaha ni kubwa mno mazee. Amanda na Zikora akichoka tu, Kwame na Oli wanaendeleza kurudumu hapa. Mchizi anampenda kishenzi Oli kama mwanaye vile. Mawazo yakawa sehemu ya Amanda muda wote. Anatamani furaha anayoipata Kwame kwa Oli angeipata kwa mwanaye pia. Akasema yeye na Kwame wanataka kumtafuta mtu ambaye atawasaidia kubeba ujauzito. Yote kwa sababu yeye tumbo lake haliwezi kubeba ise. Tayari wamewasiliana na agent wiki hii kwa ajili ya kuwatafutia huyo mtu. Zikora akampa baraka zote dada yake na nini afanye anachoona kipo sawa kwake. Hata mimi nataka kuwa shangazi, nibebe mtoto wako pia. Sasa agent waliompa kazi ya kuwatafutia mtu akapata kama watu 10 hivi ambao wanaweza kubeba ujauzito. Kwa hiyo inabidi achague mmoja kati yao, na wakishachagua hospitali hii itakuja kuwasaidia kupandikiza. Zikora akiwa nyumbani kuna message ikaingia, ikawa inauliza kama anaendelea kununua manukato na nini, akamjibu kisha kakausha. Lakini mawazo yakawa mengi mno kwa Zikora, ikabidi ampigie simu dada yake. Amanda akasema anachagua mtu atakayembebea mimba. Umemwona hata mmoja? Nimeona, lakini bado anatakiwa kuchagua, maana nimepewa wachache sana, lakini agent amesema wako vizuri. Kilichomshtua Zikora ni kuwa mtu atakayebeba ujauzito atapewa milioni 80. Hey! Amanda akasema kwa sababu amejitoleo yake na anaenda kuharibu mwili wake pia, kwa hiyo lazima tumlipe pesa. Kiwango cha pesa kikamchanganya kinoma Zikora, maana ni kingi mno. Hakutegemea kabisa. Amanda na Kwame wakachagua kishenzi, walipambana sana lakini bado hawakumpata wanayemtaka. Upande wa pili huku Zikora anaziwaza sana zile pesa, yaani kama kuna kitu anakitaka hivi, noma sana ise. Mapema asubuhi Zikora kaja dukani kwa Amanda, yuko tayari kubeba ujauzito wa Amanda ise. Hey! Yaani ndugu yake kakubali. Amanda alishtuka kishenzi hapa, maana kutegemea kabisa hilo. Lakini Zikora anachokitaka ni pesa tu. Amanda akamshirikisha mume wake hiki kitu na nini, akasema kutegemea kabisa hiki, kwani sio kizuri? Umeshaamua tayari, siwezi kufanya maamuzi bila wewe. Haya maamuzi siyo yangu, ni yetu. Amanda akaomba sana mchizi akubali, maana ni bora afanye yeye kuliko mtu ambaye hawamjui kabisa. Kwama aliwaza kishenzi, unaambiwa inawezekanaje hili jambo likafanyika na ndugu eh? Zikora anampenda sana mtoto wake. Sasa leo Oli ameambiwa babake ampendi, ndio maana amemkimbia. Ikumbukwe tu kwamba Oli analelewa na mamake peke yake. Zikora akasema baba yako hatupo naye kwa sababu hakuamua kuwa baba. Tangu nikujue nilijua nitakupenda maisha yangu yote. Oli, nakupenda sana. Shangazi Amanda pia anakupenda. Mjomba Kwame pia anakupenda na ndugu zako wote kule Ghana wanakupenda wewe. Zikora akasema watu wengi wanakupenda wewe, haina haja ya kuwajali wanaokusema, sawa? Oli akatulia kiasi, furaha ikarudi tena. Sasa Kwame na Amanda wakaja kuonana na Zikora hapa. Basi furaha ilikuwa kubwa mno mazee. Kwame anampenda kishenzi Oli, si mnaona eh? Mchizi ana mtoto lakini anaona huyu kama mwanaye kabisa. Kwame akasema Amanda ameniambia ni bora kuliko wa nje, mimi ni wa bei rahisi sana. Kwame akagoma, anaona kabisa hili dili haliwezi kufanyika, akawa amesepa. Mchizi akaona Zikora yuko serious vile, anachokiwaza ni pesa tu. Sitaki mnilipe, nafanya hivi kwa sababu nampenda sana dada yangu. Kama mkinilipa ni sawa, msiponilipa pia ni sawa. Nataka kumpa ambacho anakitaka kila mara. Zikora akasema ataifanya hiyo kazi kivyovyote vile, lengo tu amsaidie dada yake. Kama vipi kubalini tu, sio mnaniangalia kama kuku hapa. Kwame na Amanda wakarudi tena hospitali, wakasema amempata mtu ambaye atawasaidia kubeba ujauzito. Madam akahisi ni miongoni mwa watu ambao aliwapa wachague na nini. Amanda akasema ni mdogo wake. Hey! Kwame akaomba sana upandikizaji ufanyike hapa licha ya kuwa hawajawachagua watu wake. Madam akakubali, lakini akaomba nyaraka zilizosainiwa kutoka kwa Zikora. Kwame akawa hana majibu. Hey! Nimesema ni dada yangu, kwani ni lazima? Sio lazima, lakini ni masuala ya kisheria tu. Amanda akasema hakuna tatizo litakalotokea, maana wao ni familia tu. Mwisho zoezi la upandikizaji likaja kufanyika hospitali, kila mmoja alikuwa na amani kabisa. Zikora akafanya kwa ajili ya dada yake aisee. Baada ya yote kufanyika, Kwame na Amanda wakawapa nyumba ya kuishi Zikora na mwanaye, maana walikuwa wanaishi kwenye chumba kimoja tu. Basi walishukuru kishenzi unaambiwa. Zikora leo akawaita Kwame na Amanda nyumbani kwake, kuna kitu muhimu sana anataka kuambia. Baada ya muda akarudi na zawadi kwenye kiboksi. Walipofungua tu Wakakutana na viatu vya mtoto, anamaanisha kuwa na ujauzito mazee. Furaha ikawa nyingi mno. Hatimaye Kwame na Amanda wanaenda kuwa wazazi sasa. Amanda ikabidi awe anakuja kumsaidia kazi Zikora, si unajua tena mjamzito na anapenda maharage kinoma siku hizi. Sasa Zikora akamwomba Amanda kama vipi amsaidie kumwangalia Oli, yeye kuna sehemu anaenda kuonana na mtu wa manukato. Amanda akawa amekubali aisee. Amanda akabaki na Oli hapa nyumbani kama kawaida. Sasa kuna muda Amanda akatoka chumbani akaenda jikoni mara moja, akamwacha Oli chumbani peke yake. Sasa akiwa jikoni akasikia sauti ya Oli anapiga kelele vibaya mno. Amanda akapagawa mazee, ikabidi akimbie kwenda kuangalia kuna nini huko. Akakuta Oli amedondoka bafuni mazee. Hey! Ikabidi wamlete hospitali kwa ajili ya matibabu. Kila mmoja alikuwa amechanganyikiwa mazee. Dokta akasema wamefanya kila namna kumwokoa, lakini damu imevujia kwenye ubongo. Zikora alilia kishenzi na mbiwa, anataka kumwona mwanaye tu, lakini kwa bahati mbaya mwanaye amepoteza maisha mazee. Noma sana hii. Simanzi kubwa mno ikatawala eneo la tukio, kila mmoja na huzuni vibaya mno. Zikora amempoteza mwanaye kipenzi Oli, maumivu ni makali mno, huzuni ni kubwa mno kwa Zikora. Haya ni maumivu ambayo hayaelezeki mazee. Amanda akawa anajilaumu, pengine yeye ndo kasababisha hili, asingeenda jikoni labda Oli asingekufa. Kwame akasema kilichotokea ni mipango ya Mungu tu na sio kosa lake. Zikora akawa anapagawa muda wote, mtu wangu anahisi mwanawe bado yuko hai, akiamka tu anaanza kumtafuta. Ni kama mtu ambaye amepatwa na kichaa hivi, haamini kabisa kama mwanaye amepoteza maisha. Zikora kahisi pengine Amanda anamjali kwa sababu ya mwanaye tu. Umemwacha mwanangu afe, wako na mjali, ilikuwa ajali na unajua hilo, najua hilo eh. Mwanangu amekufa mikononi mwako, mwanangu amekufa kwenye mikono yako, tena nyumbani kwako, unasema nini? Zikora akasema kuanzia leo tambua huyu mtoto ni wangu, umemchukua mwanangu na wewe namchukua mwanao. Amanda hakuamini kabisa mazee. Hey, tumbo langu, mtoto wangu. Bibi akamfukuza Amanda hapa ndani. Noma sana hii. Yaani hatani, si mnamwona eh? Zikora akawa anakumbuka nyakati nzuri ambazo ametumia pamoja na mwanaye, alivyokuwa anampenda na kila kitu. Amanda maumivu kwake ni makali mno. Atafanya nini sasa? Na kweli Oli amekufa chini ya uangalizi wake. Noma sana mazee. Kesho yake Kwame akaja kuonana na Zikora baada ya kupewa taarifa na Amanda. Zikora akauliza, amekuambia eh? Umekuja kuthibitisha si ndio? Kila kitu alichokisema ni kweli. Kwame akataka wamalizane na nini, lakini Zikora akakaza kuwa huyu ni mwanaye, sio wamemuua Oli. Akawa amesepa ise, akabamiza na mlango kabisa, yani hampi nafasi Kwame ya kujielezea kitu chochote kile. Zikora akampa maelezo mlinzi kuwa hakuna mtu anaruhusiwa kuingia humu ndani. Kweli bana, mlinzi akamkazia Amanda kama hamjui vile. Amanda ikabidi ampigie simu Zikora na nini, lakini kila akijaribu kupiga simu imepigwa tofali. Amanda alipiga kelele kishenzi hapa nje, mwisho ikabidi asepe tu, maana hana usaidizi wowote ule, kwa sababu kawapiga tofali wote wawili. Ikabidi wamtafute mwanasheria wao sasa, lakini hakuna sehemu iliyosaini kuwa huyu ni mtu atakayewabebea ujauzito. Ni kweli na kila kitu kilikuwa poa tu, alijitolea. Tukaona kuhusisha mambo ya mikataba isingeleta picha nzuri. Sasa hiyo mikataba ndio inahitajika kama ushahidi, kwa sababu hatuna, tufanyeje sasa? Hapo ni kuitafuta tu hospitali ambayo mlienda kufanya upandikizaji, inaweza kusaidia pia. Hata hivyo haya machaguo yote yanaweza asifanye kazi. Nawaambia kweli. Basi bana, Kwame na Amanda wakaja hadi hospitali. Hatua zote zilifanyika hapa na mnajua huyu ni mtoto wetu, ni kweli kabisa, lakini tuliwapa watu ambao mnaweza kuwapandikiza, nyie mkaje na ndugu yenu, tunachokitaka wewe uwe shahidi tu kuwa amebeba mtoto wetu. Dokta akawa amegoma, akasema bodi haiwezi kukubali, maana taasisi yao haitaki kabisa kuhusishwa na skendo ya aina yoyote ile, hawataki kutokea kwenye mitandao ya kijamii wala magazeti. Ha? Kwa hiyo shahidi wa kwanza amepepea na mbawa. Noma sana hii. Mwanasheria akamletea nyaraka za kesi Zikora. Akiendelea kumkatalia mtoto anapaswa alipe milioni 500. Hey! Zikora akaona unyonge sio dili, akamfuata dada yake hadi getini. Alipotoka tu akafunga geti na kufuli, yani hakuna mtu kuingia ndani na hakuna mtu kutoka. Hii vita ni ya watu wawili tu. Unataka kunishtaki si ndio? Haya, fanya hivyo, labda kinachofuata ni vipimo vya DNA, nitakuthibitishia kweli mtoto sio wako. Eh? Amanda, naweza kuwa niliacha shule lakini sio mjinga. Umemwona huyu mtoto ni wangu. Nitaiambia mahakama kuwa nililala na mme wako, maana wewe ni mke wa hovyo sana. Kwa nini unafanya hivi? Mimi ni dada yako. Changanya malika zako, ondoka hapa, ondoka kwenye hili eneo. Leo Amanda akatoroka nyumbani kwake usiku usiku, akamwacha mchizi amelala hapa. Akaja moja kwa moja hadi nyumbani kwa Zikora, akamkuta mlinzi amelala. Ikabidi amshtue, akampa dili la kumwangalia Zikora kwenye kila kitu anachokifanya na chochote ambacho atakifanya lazima awe anampa taarifa ise, na akampa kitita cha maana tu. Mlinzi naye hakuwa na baya, akaokota pesa yake pale, kisha kaahidi kuifanya kazi kwa uaminifu mkubwa mno. Noma sana hii. Zikora alipotazama nje akashangaa kuona watu wamesimama, ikabidi ampigie simu mlinzi kumuuliza, akaambiwa ni maaskari ambao wameletwa na dada yake kwa ajili ya kumwangalia. He, Zikora alipotoka tu washikaji wakaanza kazi yao. Amewaambia mnipige, si ndio? Haya, nipigeni, nipigeni tu. Zikora akatoka hapa, washikaji walikuwa naye bega kwa bega, kila alichokuwa nakifanya nao wanakifanya. Washikaji wamekuwa kama mbwa hivi, wanamfuata kama wanawinda nyama. Noma sana hii. Washikaji hawampi hata sekunde ya kupumua. Yani wako naye bega kwa bega, ng'adu kwa ng'adu. Zikora kaja nyumbani kwa Amanda kulalamika kishenzi yani. Amanda akasema, najua unataka kutoroka na mwanangu, au nadhani mimi silijui hilo? Najua kila kitu kuhusu Canada. Kwa taarifa yako Amanda, siku nikipotea hautajua. Hauwezi potea na mwanangu, hauwezi, kwa sababu huu ni utekaji. Waambie mbwa wako akae mbali na mimi, la sivyo na hapa nitafanya kitu ambacho utakuja kujutia. Zikora akaja na hasira kishenzi kwa mlinzi, anaona huyu ndo snitch wake sasa, akampiga na kofia yake pale na nini, nitahakikisha unafukuzwa. Kisha madam akasepa. Sasa madam, kofia yangu vipi? Akaja kupigwa zingine tena. Yani ana hasira naye kishenzi yani. Sasa kuna shangazi yao mmoja hivi ambaye Zikora anamwogopa vibaya mno, kwama akaona ni bora wakamwambia huyu shangazi, pengine anaweza kuwasaidia ise. Shangazi alipopewa hizi taarifa alilia kishenzi yani, alikuwa analia hadi analala chini, na akishaanzaga kulia hivi hakuna mtu wa kumtuliza. Shangazi ana mashetani yake yani, hapa mtasubiri mpaka yeye mwenyewe atakapochoka. Akichoka basi shughuli zingine ndo zitaendelea. Noma sana hii. Basi bana, shangazi akaja nyumbani kwa Zikora, alikuwa ameongozana na Amanda. Zikora mwenyewe akashangaa kumwona shangazi hapa. Shangazi akasema, Zikora, najua Oli anakuuma sana, lakini imeshatokea. Hata mjomba wenu wakati anafariki kila mtu aliumia, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Hey, mwachie Mungu mwanangu. Amanda ni dada yako, ni damu yako kabisa, haupasi kumfanyia hivi. Shangazi, natosha. Kama angekuwa mtu mwingine ananiambia haya maneno, ningekuwa nishamzabua kitambo tu. Zikora, wewe ndio unanifungulia mdomo wako kuniambia hivi eh? Wallahi ningekuwa nishakuzabua wewe. Umeliona hili jambo, naomba uliache tu shangazi. We ondoka. Ha! Hey, ondoka shangazi. Zikora hataki mazoea kabisa, hataki ushauri wa mtu yoyote yule, hata shangazi amuogopi tena. Yani alichoamua ndo kaamua. Noma sana ise. Huyo kamuua mwanangu na bado umekaa naye hapo unamtetea. Huyo ni shetani mkubwa sana. Zikora akapanga mpango wa kutoroka na nini, ikabidi amwagize mlinzi akanunue mkate mbali kabisa na hapa, yani ataenda mbali vibaya mno. Akampa hadi pesa ya nauli. Hey, noma sana ise. Mlinzi alipotoka tu, Zikora akachukua mabegi yake asepe, lakini ghafla hali yake ikabadilika, tumbo likaanza kumtesa haswa. Safari ikaishia hapo, mtu wangu akadondoka chini mazee. Hali ilikuwa mbaya mno, nani atakuja kumsaidia sasa hapa? Ikabidi ampigie simu Kwame ili aje kumsaidia mazee. Walipofika hospitali wakaambiwa unahitajika kufanyika upasuaji licha ya kuwa mimba ina miezi 7, na wasipofanya hivyo tu wanaweza kumpoteza mama na mtoto. Kwa hiyo lazima wasaini nani anapaswa awe kipaumbele cha kuishi hapa, mama au mtoto. Hey, kipengele kiko hapo sasa. Amanda atamchagua nani, ndugu yake au mwanaye ambaye amemtafuta kwa muda mrefu sana? Wewe ungechagua nini hapo? Mwisho wakakubaliana mtoto ndo aishi na mama haina namna tena, wakakubali lolote itokee. Amanda akamwaga wino mazee, lakini aliumia kinoma ise. Anaona kuna kitu hakipo sawa hapa, ikabidi atoke nje kupigwa na hewa kwanza. Anataka kumnusuru mtoto wake na kumwacha dada yake afariki ise. Akawa anakumbuka alivyokuwa anaishi kipindi hicho, bado wadogo, walikuwa pamoja kwenye kicheko, lakini pia waliishi pamoja kwenye huzuni, na kwa sasa yupo hatiani kumpoteza ndugu yake kabisa. Da, noma sana ise. Amanda akarudi hospitali analia kinomo na mbiwa. Akaja kubadilisha maamuzi yake, akamchagua mdogo wake mbele ya mtoto, akakubali mtoto lolote itokee tu, lakini dadaka Aisha ise anabadilisha maamuzi yake ya mwanzo aliyokuwa nayo. Alilia vibaya mno. Basi bana, baada ya muda kupita, hali ya Zikora imeimarika. Amanda alipokuja kumtembelea Zikora ikabidi aulize, kwa nini haukumuokoa mtoto? Ungeniacha mimi nife tu. Amanda akasema ni mzima pia. He, akasema upasuaji ulipofanyika mtoto pia alipona na ni mtoto wa kiume. Dokta amesema ni mtoto wa miujiza. Zikora akaomba sana msamaha aise. Anaona kabisa alimkosea ndugu yake, alimkosea mtu ambaye hana hatia, mtu anayempenda, aliyechagua uhai wake zaidi ya mtoto. Yani alikuwa naye kwa sababu ya uhai wake tu na sio mtoto aliyekuwa anamtaka. Baada ya miezi 3 kupita, Zikora akapona kabisa na familia ikarudi kwenye furaha ile ya mwanzo. Zikora akasema aliomba kwenda kusoma Canada na ameshakubaliwa, kwa hiyo anataka enda akasome na apate degree kwa ajili ya mwanaye aliyefariki. Basi makumbato yakawa mengi na nini vitu kaizo mtu wangu. Hatimaye Zikora akaianza safari ya kwenda Canada kwa ajili ya masomo. Anaondoka huku amempatia dada yake kitu ambacho alikuwa anakitaka kwa muda mrefu sana, akamwachia mtoto aliyekuwa anamtaka ise. Tambara safi kabisa la My Demon litaanza kukujia rasmi kupitia YouTube channel ya Nyota Flix kuanzia Aprili 12, 2026. Kawa mkao wa kula mtu wangu, hebu kula kionjo hicho kwanza, halafu tutakuja kuzungumza hapa Aprili 12 kwenye YouTube channel ya Nyota Flix.
Najua hii vita ni kubwa, peke yako wewe huwezi.
Kawaida yetu ni kutoa kafara kila wakati.
Leo usiku nimeota ndoto mbaya sana.
Nikukataza kufanya kitu usifanye.
Bado hujatuambia mpaka lini utakuwa umejipanga kutoa kafara.
Umempoteza mwanamke wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka sasa hivi wa saba.
Familia yangu mimi inaendekeza sana imani za kishirikina. Sitaki tena mambo ya utamaduni, sitaki mambo ya mizimu, sitaki chochote kuhusiana na mambo ya utamaduni.
Inabidi umwambie mke wako ukweli.
Hapa hakuna kutoka kwenye mizimu, mizimu lazima iendelee.
That's why we're drinking here. In heaven there is no beer.
Sitaki kukuona Nelson. Sitaki kukuona. Sitaki.
My demon, my demon.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.